Mwekezaji ametoka hapa sasa hivi, amelalamikia ucheleweshaji wa kupata ardhi anayohitaji. Sasa nataka kujua ni lini tutamkabidhi.
Mkutano mkuu wa kijiji ulikaa na kujadili maombi yetu. Imeonekana hatuwezi kupata ardhi hata kama ni ekari 10 tu.
Usiniambie hivyo. Wewe umekuwa mzembe sana kufuatilia hili, au mpaka upatwe pesa? Mimi nimeshaongea na uongozi wa kijiji, wamenihakikishia ardhi ipo tele, tena haina mwenyewe.
Hakuna ardhi isiyo na mwenyewe kwenye nchi yenye watu na serikali. Na hata hao naowataja hawana uwezo wa kupa ardhi. Au la, kutasababisha migogoro mikubwa.
Watu hawaachi kulalamika kila kukicha, mara hamna pesa, maisha mabaya, ardhi imebaki mapori matupu. Wanayangalia tu, ukiyagusa yangu yangu.
Lakini mbona hata baadhi ya wawekezaji wamekuwa wakimiliki ardhi kwa muda mrefu bila ya kuiendeleza? Ushauri wangu tuwe wazalendo. Tumeambiwa hakuna ardhi, tufanye mambo mengine.
Biko, unasema nini wewe? Mwekezaji anataka eneo lile lile, kila kitu kinachohitajika kupatikana ardhi, atatoa pesa haraka sana. Sasa niache kufanya niwezalo kwa kuonea huruma watu waliolala?
Bosi, ili uheshimike unatakiwa kutenda haki. Na unaweza ukawa mzuri sana wa maamuzi yako, lakini asiyo na manufaa kwa watu. Uamuzi wako wa kuwapora watu ardhi unadhihirisha hauna hata chembe ya wema moyoni mwako kwa wananchi.
Unanikejeli? Unanifananisha na Lucifer? Sasa hili nalishughulikia mwenyewe kwa manufaa ya nchi. Wewe kwenda zako.
Ukweli ukisikika huchoma moyo. Matokeo yake ndio haya.
Waliojifanya wapigania haki za wengi waliishia kwenye hukumu. Kwa nafasi yako huwezi kufanana na Nelson Mandela. Kwa sasa fikiria kuoa na kujenga familia bora.
Karibuni.
Asante.
Naona kama kumbikumbi vile. Marhaba, marhaba, marhaba.
Bosi, tunahitaji mkataba wa Gombe Construction Limited ili tuweze kumpa taarifa mhusika na kazi ianze mara moja.
Naam. Nimefuatilia kwa makini mkataba wenu na haipo kampuni hiyo, na wala mtu mwenye kuijua kampuni hiyo ilipo haipo.
Bosi, huo utafiti wako ungepeleka kwenye tender board. Eh? Sio wakati huu ambao kila mchakato umeshapitishwa na saini yako tu ndo ufungua kazi kwanza.
Kazi inachelewa sana bosi. Kusaini tu inachukua zaidi ya mwezi mmoja. Bosi, huko ni kutokuwatendea haki wananchi wanaosubiri mradi.
Mtafungua vinywa vyenu sana kuonyesha mlionayo moyoni mwenu. Mimi ni kiongozi makini. Mpaka sasa Alanas Engineering and Company ndiyo iliyopewa kazi hiyo. Malipo ya awali yameshafanyika. Naandaa taarifa, nitawaletea ili mfuatilie utekelezaji wake. Sawa?
Kwa taratibu zipi umeweza kuipa kampuni yako tenda hii? Tulikushakwambia Alnasi Engineering and Company ni kampuni ya mfukoni. Yes. Haipo, haijasajiliwa wala kwenye bodi ya makandarasi haipo. Huoni unatia mkono kizani?
Ala, yani mmekuwa janja sana hapa mjini, sio? Ndio maana nyoka wa kufugwa hung'olewa meno. Huyo mzabuni wenu asubiri kazi nyingine. Kwa kazi hii kila kitu kimeenda vizuri. Sasa ni wakati wa utekelezaji tu.
Haikubaliki na haikubaliki. Itabidi tuitishe kikao tujadili uamuzi wako. Mimi siwezi kusimamia kampuni ambayo nina hakika makandarasi wake ni makanjanja.
Tumia vizuri huruma niliyokupa. Usitaki kumjua Mabele halisi ni nani. Utekelezaji huu umeamuliwa na panga inayokata pande mbili. Kama hujui maana, katafute maana. Sasa ni utekelezaji tu.
Hakuna utekelezaji unaotokana na uamuzi wenye vitisho. Nguo ni stara ya tupu, ila nyama iliyonona haitafuniki bosi.
Unanitisha? Unanitisha? Toka hapa! Mwendo wazimu mkubwa wewe. Kwenda!
Kuna nini huku?
Sijui, yuko na wafanyakazi wake.
Kina nani? Kuna tatizo gani?
Hakuna kitu.
Inaonekana kuna mgogoro mkubwa.
Watatoana roho kwa pesa. Bosi kawapatenda watu wake. Kina Mshamu wana mtu wao. Si tusubiri, maana si ni wa kuambiwa.
Roslyn, natoka.
Bosi, kuna shida ofisini kwako?
Zungumza papa na haraka.
Ni siri.
Roslyn hana wasiwasi, anajua mengi.
Cheki imechukuliwa kama ulivyoagiza. Nahitaji kukamilisha taarifa za mwezi, hivyo nipatie nyaraka ya kusahihi.
Na wewe ni kama wale. Kumbuka, tabia haifichwi kwa nguo.
Karibu sana. Karibu. Karibu. Mabinti ni wazuri, mweupe na mweusi. Chagua mwenyewe.
Hebu tanua mdomo.
Fungua.
Fungua sana na utoe ulimi wako nje. Huyu binti ananifaa.
Anaitwa Joha. Joha, nenda ndani kachukue kilicho chako, naenda kufanya kazi kwa huyu dada.
Mama, gharama zake zikoje?
Kumtoa hapa 50,000, nauli yake 30,000, mshahara wake kwa mwezi 70,000.
Ah, mama, nipunguzie kidogo.
Sasa anti, umejua kuchagua haswa. Binti mzuri, ana umbo zuri, mzuri wa tabia, punguzo litatoka wapi?
Asante.
Hizi za kwangu, zako utapata huko huko unakokwenda.
Nitakwendaje sina hata pesa ya kunilinda?
Binti, usiwe na hofu. Nyumbani kwangu kuna amani tele. Utakula, utakunywa, utalala.
Sawa, lakini nipatie japo hela kidogo ya matumizi. Siwezi kuishi bila hela mpaka nisubiri mwisho wa mwezi. Kama kawaida.
Nyingine utapata huko huko uendako.
Haya, nakwenda.
Haya. Yo, ukipata nafasi uje kutusalimia.
Sham, tuliza ubongo ndugu yangu. Utachanganyikiwa zaidi.
Nimeshachanganyikiwa. Ni kama theluji jangwani. Je, Chambuli tutambebea mbeleko gani?
Lazima tupambane. Kama fitna iwe fitna.
Nani?
Chambuli. Ah, nimegea kidogo. Haya, dakika 0.
Asemaje?
Lunch sasa hivi.
Chambuli anatujali kweli rafiki yangu. Sema tatizo lipo kwetu.
Tunaweza kupoteza uaminifu wetu kwake kama kweli bosi amempa mkataba mtu wake. Basi atanijua kama mimi kweli mtoto wa mjini.
Alice, Biko ni rafiki yako, muonye tena kwa utulivu. Ananiombea laana katika ofisi yangu. Mwambie ama zake ama zangu. Kama hataki vita, akubali kushinda.
Bosi, Biko ni mwelewa, ni kijana anayependa kazi. Na imani mkiongea kwa kueleweshana atakuelewa.
Hatonielewa hata kidogo. Sio mtii na mtekelezaji wa kazi za ofisi. Sasa nitamsaidiaje?
Mimi kidogo najua tabia zako. Unapenda na unapenda pesa sana. Sasa Biko hayuko hivyo. Taratibu tu mtaenda sawa.
Wewe unijui, utanijua. Kesho nitakuwa na pesa nyingi. Nitakupatia shilingi milioni 5.
Napenda pesa, lakini pesa hainunui mapenzi yangu.
Unaoga maji ya umaskini?
Oi.
Kwaje mwanangu?
Eh bana, kama kaa.
Shwari, unakwaje?
Fulu.
Mzuka?
Eh bana, sikia mwanangu.
Eh.
Mimi na kitu chenyewe hicho.
Ah, chenyewe wapi mchina huyu?
Ah babu, sikiza mwanangu. Hii yenyewe sio mchina wala nini.
Huyu mchina huyu. Wewe unataka nibane kwenye mauzo rafiki yangu?
Kitu manganyo hii. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Hii yenyewe babu, haijafunguliwa hii. Kitu chenyewe hiki mwanangu. Nigie 400,000 hapo.
Ah. Lakini sikupi mwanangu, hii itanibana kwenye biashara rafiki yangu. Hii kama vipi sikia? Hii kula 80. Fresh man.
Ah mwanangu.
Kweli hii huwezi kuuza bei kali rafiki yangu hii.
Hii yenyewe mwanangu hiyo.
Hii ya kawaida sana hii. Hii yenyewe wapi hii? Yaani hii mwanangu, yani huwezi kuuza kabisa kwa bei ambayo unataka wewe.
Sikiliza mwanangu, wewe si Bon Town unaweza kumkamata.
Sasa sikiliza mwanangu, hii hapa mimi sina shida ya simu wala nisikiliza kwanza.
Nenda baba.
Subiri kwanza.
Wewe leta. Nigie 200,000.
80 nakupa fresh. 80 nakupa fresh kwa sababu hii simu huwezi kuuza bei kali rafiki yangu hii. Kwanza simu yenyewe ishachoka hii. Angalia hata housing yenyewe hii. Ona. Wewe angalia tu mwenyewe rafiki yangu. Alafu unataka 200,000. Sikiliza wewe kula 80.
Sikiliza mwanangu.
Hii simu huwezi kuuza bei kali.
Okay, sikia. Wewe unaongea sana. Alafu nyewe Waswahili mnaongea sana.
Sasa tukachukua hela. Wewe vipi uchangamki mjini hapa rafiki yangu?
Wewe jamaa vipi?
Beti nani hiyo? Sije kama beti imevimba hilo rafiki yangu.
Hii yenyewe imepanda ndege hii. Mipunga yenyewe unazingua.
Bili bana wewe bana wewe. Kama vipi poa osi?
Haina noma.
Fresh eh? Poa.
Karibuni sana jamani. Karibuni. Wasikilize.
Karibuni.
Asante. Asante.
Wasikilize.
Haya, karibuni sana.
Asante.
Kinywaji, chakula?
Chakula kwanza.
Chakula gani?
Kama bibi hapo.
Sawa.
Mmefanyia mchakato wote wenye samaki.
Sawa. Karibu.
Kula kuku mpenzi wangu, mfereji wa pesa umemwagikia kwangu. Elimu yangu inasukuma pesa na pesa inatirimka kwenye mteremko mkali.
Kama jina lako mpenzi.
Maya, hakuna mwanamke anayenipa raha kama wewe. Mchezo gani huu?
Mimi nakupenda kama kupe na ng'ombe. Tena pambo la moyo wangu. Unihamishe kule mabondeni ili tukae karibu karibu.
Pesa imetia tiki kubwa, milioni 100 na ushe zinaingia kesho. Nitanunua nyumba nyingine na ile nitakayohama nitakuweka wewe mpenzi.
Ah, huko sikutaki. Gofu mlohama na mkeo ndio niweke mimi? Sweetie, naona sina thamani kwako.
Maya, tafuta nyumba yenye thamani yako. Nitakununulia full furniture.
Nimewatangulia za huko.
Ndugu zangu, nawashukuruni sana kunifahamisha Jocelyn. Jocelyn amefungua mlango wa upendo katika moyo wangu.
Na sisi tumefurahi pia. Maana hatuamini kama Jocelyn kanasa kwenye chambuli.
Jamani, bosi hajarudi tuanze kazi? Au naye ana
Mambo haya sio ya kuzungumza mbele za wanawake, ni hatari. Hawana siri hawa.
Lakini kaka, mimi sikuona tatizo kwa kuwa mko ofisi moja. Ndio maana likaitwa G.